kutoka ndani ya zile kuta.
Unajua kuna zile nadharia kwamba watu wengi huwa kwanza mimi mwenyewe binafsi kipindi kabla sijawa mwandishi nilikuwa naogopa hata kuyasogelea yale malango. Yaani ilikuwa ndugu yako twende tukampelekee uji ndugu yako, naona ni kama vile nikienda naweza akani point kwamba, au labda inawezekana labda nikafika namna nitakavyokuwa naongea naye na kama labda amefanya ujinga fulani au issue fulani na mimi nikahusishwa moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta wako watu wengi, nafikiria, siamini ila nafikiria huenda wapo watu wengi wapo kule na ndugu zao wanashindwa kwenda kuwa visit kwa sababu hiyo, maybe kwa kuogopa, na nyingine labda tu kwa sababu labda walifanya matendo fulani ambayo yalikwaza jamii, kwa na wao wametengwa na jamii, yaani wamewatenga moja kwa moja, bwana watajua wenyewe maybe.
Kuangalia ya Wamewatenga moja kwa moja.
Lakini tunatamani tuweze kufahamu mwanzo kabisa ilikuwaje, tuanzie nyuma kabisa.
Tuanzie nyuma huku. What really happened ukajikuta uko mle ndani?
Okay. Mimi kwa upande wangu mwaka 2017 18 kuna biashara nilikuwa nafanya. Hiyo biashara ilikuwa ni biashara za mitandaoni.
Okay.
Kwa lugha rahisi ni pyramid scheme. Na kwa kipindi kile,
Wale wa huyu huyu amlete huyu, amlete huyu.
Lete mmoja, lete mmoja, lete mlete huyu, si hizo hizo eh?
yes. Sasa kwa kipindi kile ndo zilikuwa zinaanza,
Okay.
Yeah, sure.
na uzuri au ubaya haikuwa ya Tanzania.
Oh.
Kwa hiyo pia kujua kwamba hii ni biashara au sio biashara, ni sawa sio sawa, pia inakuwa ngumu, ndio. Kwa hiyo mimi nilianza ile biashara, baada ya hapo nikawa nashirikisha na watu wengine na watu wengine, lakini hicho pia hakikuwa chanzo hasa. Chanzo hasa ni kwamba benki akaunti yangu sasa ikakutwa ina pesa nyingi, kwa
Makadirio kama kiasi gani?
hiyo achana nayo.
Sawa, namba tarakimu zilikuwa kama ngapi?
Tarakimu zilikuwa namba ngapi?
Figures zilikuwa ngapi? Namba ngapi? Tuambie tu namba ngapi? Namba 6, namba 7, namba 10.
Tuache bwana, tuziache tu kama zilivyo.
Okay, sawa. Okay.
Unajua tu zilikuwa kibongobongo zilikuwa ni pesa nyingi.
Sawa, tufanye zilikuwa 9 tufanye. Tarakimu 9.
Tarakimu 9.
Tuendelee.
Sawa. Kwa hiyo baada ya kukutwa na zile pesa kwenye akaunti yangu, ikabidi ni ile akaunti kwanza ikawa frozen. Baada ya hapo nikaitwa kwa ajili ya kuhojiwa, umepata wapi hizi pesa? Mimi of course naenda tu niko very comfortable najielezea, kwa sababu in real sense mimi sijaingia kumwibia mtu, sijamkaba mtu, lakini tu ni pesa imekutwa kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo swala likaanzia hapo.
Na ulikuwa na taarifa na kile kiasi ambacho kipo katika akaunti yako?
Yes, nilikuwa na taarifa nacho.
Na ulikuwa unaweza kufanya miamala kutoa?
Yes, nilikuwa naweza.
Okay.
Sasa na hiyo pia kufanya miamala ni moja ya kesi.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hicho ndo kilikuwa chanzo hasa cha mimi kuingia gerezani. Kwa siku ambayo nilipopandishwa kizimbani, nikasomewa mashtaka, mashtaka yangu yakawa hayana dhamana, ambayo ilikuwa ni pyramid scheme na money laundering. Sasa hizo ni kesi ambazo, yani mashtaka ambayo hayana dhamana, utakatishaji fedha, yes.
Utakatishaji fedha.
Kwa hiyo hicho ndio kikanifanya mimi nikaingia gerezani. Kwa safari yangu ya gereza ndio ilianzia hapo.
Sawa.
Ulikaa mahabusu muda gani kwanza kabla ya kuingia gerezani?
Mimi sijui nikuelewesheje. Wakati nimeshtakiwa, yani wakati nimekutwa, sijui nisekutwa na kosa ni baada ya kwenda mahakamani. Wakati ishu yangu imeanza, nilikuwa
Unatuhumiwa.
yes, nilikuwa nje kwa dhamana kama mwaka mmoja, sikuingia mahabusu. Kwa ile siku ambayo niliambiwa kwamba dhamana yangu imefungiwa, yani sina uwezo wa kupata dhamana, ndio niliingia gerezani sasa kukaa kama mahabusu rasmi, ambapo sikukaa muda mrefu kama mahabusu kwa sababu niliingia kama mwezi wa 8, alafu mwezi wa 10 nadhani ya ndio nikapata hukumu. Mwezi wa 10 ya mwaka 10 au 11 kitu kama hicho.
Okay. Okay.
Kwa mwenendo wa kesi ulikuwa unajiona kabisa the end of this nitakuwa niko ndani ya zile kuta?
Mimi wakati napewa hilo shtaka au hiyo kesi, I was very comfortable kwa sababu unajua ile kitu yeah, yani unaona kwa sababu mimi sijafanya kosa lolote, yani kiuhalisia, lakini kumbe bwana sheria iko hivyo.
Like itaisha.
Kwa mimi I was very comfortable. Hata siku ambayo niliambiwa kwamba sasa kesho unaenda mahakamani, ile siku ndio kidogo nilikuwa stressed out, mahakamani tena.
Yeah, ile siku nilikuwa stressed out, nikaenda nikasomewa, kwa sababu mimi hata napandishwa pale na nasomewa hayo mashtaka. Mwenyewe nashangaa, maana leo mimi nimetakatisha hela yani.
Kwa hiyo kesi zilikuwa ni mbili. Money laundering, utakatishaji fedha, na kwenye hiyo pyramid tunaondoa hicho kitengo kipengele cha pyramid, tunaweka scammer.
Na pyramid. Wanaita pyramid scheme.
Maana pyramid scammer. Maana yake utapeli.
Yes.
Nielewe hichi kitu kimoja. Ni kwamba hawa ambao ulikuwa unawaunganisha wewe kwenye huu mchongo ndio ambao walikushtaki au what really happened?
Hapana. Nilishasema awali kwamba kitendo cha akaunti mimi nilishtakiwa na jamhuri, sio mwananchi.
Jamhuri, okay.
Yes.
Yaani kipengele ilikuwa tu kwamba bwana, mbona hela nyingi?
Mbona hela nyingi?
Una hela nyingi.
Roy, mbona una milioni 90 umezitoa wapi?
Wapi? Yes.
Nimedownload.
AI.
Ni
Okay. Kwa hiyo sawa. Ule mchakato mzima ulivyokuwa unaenda, ndugu jamaa na familia walikuwa na taarifa
Mimi watu wengi wamekuja kujua ile siku ambayo nimeingia gerezani.
baada ya hukumu?
Haikuwa hukumu, yani baada ya kuambiwa kwamba hauna dhamana. Yes.
Ndio watu wakaja wakajua.
Hivi unajua kuna watu wanashindwa kutofautisha, eh? Sio kila anaingia gerezani moja kwa moja anakuwa mfungwa. Kuna mwingine anaingia kama mahabusu na kuna mahabusu mwingine. Mahabusu maana yake ni mtu ambaye bado hajahukumiwa.
Maana unapewa unapewa hifadhi
Bado hakuna hukumu.
Yes, kwamba kwa mfano kama mimi kesi yangu ilikuwa haina dhamana, maana yake ni kwamba siwezi kukaa uraiani, inabidi nihifadhiwe.
na wala huwezi ukakaa kituo cha polisi.
Yes. Kuna wengine wanakaa kituo cha polisi, lakini inabidi nihifadhiwe mahali ambapo wakinihitaji wananitaka bila yani kusumbuka.
Hawatosumbuka.
Sijui alienda Kigoma.
Wengi na wengi pia sio wanakimbia.
Amesafiri.
Okay.
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo ukishakuwa na kesi kama hiyo inabidi ukae gerezani. Kwa hiyo unakuwa unatoka gerezani unaenda mahakamani.
Mnaenda mahakamani, okay.
Yes. Na ndio maana kama mtu anatembelea magerezani anakuta kwa mfano kama gereza la Segerea pale ndio kuna mahabusu na wafungwa. Unakuta kuna watu wamevaa nguo za kiraia mle ndani na kuna ambao wamevaa nguo za kifungwa.
Na kuna okay.
Kwa mahabusu wanavaa pensi vyovyote vinavyotaka.
Maana yake kuna mahabusu na wafungwa. Vyovyote unavaa
Vovote vile, okay.
Lakini wale ambao tayari wameshapewa hukumu kwanza wanakuwa na batch yao hapa ya
Unapewa namba
nguo ya, no, kunakuwa na namba na nguo zao zinajulikana.
nguo, unapewa namba.
Wanawake za njano, wanaume za orange.
Rudia tena.
Kuna nguo za
Wanawake,
za njano.
njano, za orange.
wanaume, njano na orange kuna tofauti gani?
Nadhani ni rangi tu ambazo tulichagua.
Yellow and orange kwa Kiswahili, okay.
Sawa.
Nyundo imegongwa, hukumu imesomwa, wewe ni huyu hapa, unapelekwa gerezani. Tuiongee hiyo siku kwanza.
Ile siku unakuwa binafsi nilikuwa niko kama puzzled kwa sababu niliambiwa unaenda gerezani miaka 20 au faini ya kiasi kadhaa.
Miaka 20.
Miaka tena 21, sio 20. It's either uende miaka 21 au ulipe faini kiasi kadhaa. I was like, oh.
Faini ilikuwa imekadiriwa kama kiasi gani?
Ilikuwa kama milioni 100.
100 million. By the time account yako
Ishakuwa frozen.
Kwa nini usingeweza kutoa zile fedha kwenye akaunti yako ukaweza kuwapatia wao? Kulikuwa kuna changamoto gani hapo? Kwamba bwana, sikilizeni, mfano mmekuta milioni 200 kwenye akaunti yangu, huku miaka 20 au milioni 100, toeni 100 huku jilipeni.
Yeah. Milioni 100. Ugawe tu. Chukua 100 hii hapo.
Au mimi ndo sielewi, au kuna sehemu labda sijaelewa.
Anyway, unajua hayo ni mambo ya kisheria zaidi. Sio rahisi kama hivyo unavyozungumza. Yaani ingekuwa rahisi kwa maanake hata mimi gerezani nisingekata siku moja. Siku ile ya kwanza nikamwambia hakimu, tafadhali naomba uchukue,
Sikia, kuna hela yangu iko mle.
Chukueni yote.
chukueni yote mimi niache. Lakini sheria haiko hivyo. Yaani wewe umekutwa na kosa, umekutwa na hatia, inabidi wadili na wewe perpendicular.
Okay. Okay.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo hakuna hizo nini kama makubwa. Yaani sio nikwambiaje. Swala la kisheria linamalizwa kisheria.
Okay.
Yeah. Hakuna hisia.
Sawa. Kitu alichokuwa anamaanisha Roy, nyundo imeshadondoshwa. Miaka 20, faini Au faini milioni 100. Kichwani kwako kulikuwa kuna kitu gani kilikuwa kinazungumza kichwani kwako?
Kwanza yani kichwa changu kilikuwa kinakataa. Hivi hii inawezekana hiyo milioni 100 mimi naitoa wapi kwanza moja, alafu mimi nawezaje kukaa gerezani miaka 20 hivi kweli?
Kama huamini hivi.
Yani like mi sio tu siku ya kwanza, mi nilikaa kama wiki ngapi, hata wiki 3, mwezi unafika No, not mahabusu, hapo ukishahukumiwa maanake umefungwa.
Kama mahabusu. Baada ya hukumu, yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinidisturb kwenye kichwa changu, na nikwambie tu ukweli, mi mpaka natoka kuna wakati waga siamini kwamba eti nilitamkiwa hivyo vitu.
Unaona kama ni uchawi hivi.
Yaani vitu unajua, katika tu maisha ya kawaida mi nimeingia tayari ni mtu mzima. Kwa hiyo ilikuwa natoka mwaka 2040. Unajua kuna wakati pia tulikuwa tunakaa kule tunataniana tukisoma beji, unaambia mwanangu ukitoka utakuwa kibibi. Sasa hivi hivi aliwaza nini? Unasikia kuna msemo tulikuwa tunasema wewe kuweza 2040. Unakuta mwingine anakuja na beji ya 2045. Mimi mwenzangu ukitoka utakuta na miaka 5 uraia. Kwa hiyo ni ngumu, lakini sometimes it's kind of, yeah, inabidi tu ulichukue ili unajua unapopata tatizo inabidi ulichukue ili ukubaliane nalo alafu utafute solution ya hicho, kwa sababu uzuri wa sheria ni kwamba una nafasi ya kukata rufaa. Kwa sababu wale pia ni binadamu, kuna sehemu ambayo imekosewa ya, na pia kuna Mungu.
Huenda kuna sehemu umekosea, labda.
Unajua wakati mwingine sio kila unapoenda gerezani tu unaenda kwa sababu ya lile kosa ambalo umelifanya.
Kuna Mungu,
Wakati mwingine Mungu tu anaamua kitu, uende ukatulie kule.
Ameamua kupitisha hapo ya.
Kwa mfano kama mimi naamini nilienda kuwekwa kule niepushwe na corona.
Kwa upande wako unavyofikiria hivi.
Kwa upande wangu. Maana pia mekaeka zangu zilikuwa ni nyingi sana. Kwa labda ningekuwa niko huku mtaani ningekufa na corona.
Maybe labda.
Maybe, yes. Kwa hiyo sometimes tunachukulia vitu in positive ways kwamba sio kila kitu shetani shetani, no. Wakati mwingine Mungu anakuweka mahali kuepusha na vitu vingine, lakini pia labda ulikuwa unazungukwa na watu ambao sio sahihi katika maisha yako, lakini wewe ukiamini kwamba ni watu sahihi.
Inabidi ukae mbali nao.
Kwa hiyo anajaribu kukupitisha katika namna ambayo watu sahihi watabaki na wasio sahihi watajitenga, maisha yako yatafanyaje?
Kwa ni bora ukae mbali nao. Yataendelea.
Yataendelea.
Sawa, tuanzie hapa. Unaingia gerezani mwezi mmoja, huamini kwanza kama umefungwa. Right? Maisha yalikuwaje humu ndani?
Gerezani bwana ni tofauti pia na watu wanavyofikiria. Kule maisha yanaendelea. Changamoto zilizopo ni changamoto ambazo hata mtu ambaye yuko huku nje anakutana nazo. Tofauti ni kwamba kule upo kwenye kuta, hauna maamuzi ya kwako binafsi na chochote utakachotaka kukifanya.
Mfano changamoto gani ambazo tunaweza tukazirelate na mtu wa huku aliyopo Sinza, aliyopo Magomeni, aliyopo Tandale, Ununio and so and so and so.
Kama kuumwa, aliyoko gerezani anaumwa, na huko pia anaumwa.
Na pia huku pia utaumwa. Uangalizi, yawezekana ikawa uangalizi wa gerezani ukawa ni mkubwa zaidi kuliko wa
Yes, na hicho ni kitu kingine kwamba ukiwa gerezani unajua tayari tunasema wewe ni mali ya serikali, eh? Kwa hiyo unafuu wake au uzuri wake ni kwamba utatibiwa mle mle, lakini wewe wa Sinza itabidi uanze kutafuta bajaji, sijui pikipiki, uanze kupururuka huko uende Wewe ndugu jamaa na marafiki, uende hospitali na vitu kama hivyo.
Uende kupiga simu ndugu.
Lakini kule ukiumwa, maanake utatibiwa mle mle ndani, ila kama ugonjwa utakuwa umekuwa zaidi ndo hospitali, either hospitali za serikali ya Amana au Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Yes.
Sawa.
Okay. Mtu akaimba bora nirudi jela. Kuna mtu pia alisema, Ndaro tumemzungumzia hapa, alisema natamani kwenda jela kwa ajili ya kwenda ku experience. Tupe experience yeah, pale ndani.
Okay, experience yangu kwa gerezani kiukweli ni sehemu ambayo kiimani inakuza, lakini pia inakufanya unakuwa na una ushirikiano mzuri na wenzako, kwa sababu kwa mfano kama wewe Meka, ukiwa huku nje, let's say nyumbani kwako una house girl au una house boy, kunakuwa na mipaka baina yako wewe na yeye, si ndio? Eh? Lakini mkiwa gerezani nyie wote ni kitu kimoja.
Ni wamoja.
Yes. Kwa hiyo kule pia kuna fundisha namna fulani ya ubinadamu kwamba nyie wote ni kitu kimoja, mtapendana, yani hakuna mipaka kwamba huyu hana, huyu anacho, huyu maskini, huyu tajiri, hakuna hiyo mipaka.
Kwa wote mnakuwa kitu kimoja. Kama ni kazi za kufanya wote, kama nimeambiwa kuna kufagia, wote mtaenda kufagia. Haijalishi kwamba wewe ni house girl, wewe umeingia kule kama CEO, umeingia kama nani, wote mtafanya shughuli kwa pamoja. Lakini pia kwa upande wa imani nilivyosema awali kwamba kule Mungu yupo, watu tunasali, watu wanasali 24/7. Kwa hiyo hata kama uliingia humjui Mungu, mle ndani utamjua Mungu. Kwa sababu huwezi kuona wenzako siku ya kwanza wanasali, wewe umekaa.
Wewe umekaa tu
Siku ya pili wewe umekaa. Alafu pia kuna wakati mwingine pia ukilifikiria tatizo lako unaona hapa bila Mungu mimi sitoboa. Kwa automatically.
Hamna mahali ninaenda.
Kwa hiyo unakuta kuna watu wameingia kule ambao hata huku nje walikuwa hawasali, lakini kule wameanza kumwabudu Mungu.
Kwa hiyo inawezekana ikawa jela likawa ni eneo ambalo linaweza likakufanya ukawa karibu zaidi na Mungu.
Na ndio maana ikaitwa urekebishaji. Yes. Kule ni kwa ajili ya kurekebishwa, sio tu kwa sababu uliiba au ulifanya nini, lakini tabia zako kwa ujumla, mwenendo wako kwa ujumla. Hata kama ulikuwa ni mtu wa kupiga misele huko nje, kule ndani umekaa, utafanya nini?
Unakutana na watu wale wale pia alafu.
Yes. Kwa hiyo ni kusali, kuna michezo pia, kuna kuangalia TV. Kwa hiyo project ziko nyingi za kufanya, lakini all in all ni vitu ambavyo vinawaleta pamoja.
Pamoja.
Yes.
Kuna mmoja aliyoimba, umesema bora nirudi jela.
Bora nirudi jela.
Maanake aliona jela ni afadhali kuliko huku nje. Nadhani alikuwa Hussein Machozi.
Yes.
Kuna uwezekano mkubwa mtu akatamani kurudi jela kwa experience ambayo umeipata kwamba hichi nakosa uraiani, kule nilikuwa napata.
Hasa mi nadhani upendo.
Okay.
Yes. Unajua nowadays dunia imelack upendo, lakini gerezani kuna upendo wa hali ya juu. Nadhani ni kwa sababu wote mnakuwa katika situation fulani, yani hauwezi kulala na njaa gerezani.
Really?
Yes. Hauwezi ukaumwa wenzako wakakuangalia tu wasikusaidie. Yani hauwezi kupitia changamoto, yani hauwezi ukalia watu wakapita tu, no, watakuja watakukumbatia, watakusikiliza. Yani labda mwenyewe usiamue kufunguka, lakini hauwezi kuwa na changamoto yoyote ukakosa msaada
Kwa wale wenzako wanaokuzunguka.
kwa wale wenzako Sasa unakuta sasa mtu ametoka sasa anakuja huko uraiani, anakutana na watu, kila mtu yuko busy na shughuli zake, ameshapoteza maisha yake, hajui anaanzia wapi, no one cares about him, hamna mtu anamuuliza habari gani, anaona anakumbuka sasa, lakini kule mbona nilikuwa nikiamka tu niko down, anifuata vipi, usijali, kila kitu kitakuwa sawa, Mungu yupo.
Mbona leo uko hivyo?
Mi nimepata simu kwa watu tofauti, ananiambia kuna mtu mmoja ameniambia, wewe umewezaje, umetoka and then you are happy na maisha yako yanaendelea. Mimi kuna watu wawili nawafahamu, maisha yao hayajai kurudi kawaida kabisa, wana depression ya kutosha psychologically.
Psychologically.
Kwa hiyo unakuta kwamba wale watu baada ya kutoka wamemiss upendo, wamemiss watu wa kuwa karibu nao, wamemiss watu wa kuwasaidia kuanza upya, na wamekutana na watu ambao labda wana mentality kwamba mtu anayetoka gerezani ni mtu mbaya, yani kukumbatiwa, Unaelewa, yaani mnamuogopa, yani kama simba.
Yeah, sure. Unamuogopa,
Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kubeba hiyo situation. Kwa hiyo unakuta mtu ile situation inambeba, inamchukua, inamchukua, mwisho tunampoteza kabisa.
Mimi nilipomaliza chuo nilibahatika kwenda mkoa fulani hivi. Nilitoka Dar es Salaam, nilispend miaka 5 nje ya Dar. Hii miaka 5 nje ya Dar, nilivyorejea Dar, nilianza na moja.
Moja.
Nilianza sasa ni kuwatafuta washikaji, bwana ndo nimerudi, watu wapya, yani nilipata changamoto kubwa sana ya kuweza kulink upya na watu kwa sababu sikuwepo Dar es Salaam kwa zaidi ya miaka 5.
Watu wapya, maybe, yeah.
Sasa najaribu kupiga picha kwa huyu mtu ambaye jela ameenda 2001, amekuja kutoka 2026. Sawa? Vitu vingi vimeshabadilika, awamu nyingi za marais zimeshapita, kurupushani za hapa na pale nyingi, aliacha Mfugale bado haijajengwa, tayari Mfugale ishajengwa, aliacha UDSM ukuta bado hujazungushiwa, UDSM Kuna magari ya gesi sasa hivi, yani vitu ni vingi sana.
Sasa hivi kuna magari ya gesi.
Na tuchukulie mfano huyu mtu kosa lilompeleka ubakaji, na ubakaji wenyewe hakubaka, alisingiziwa.
Kwa mfano.
Kwa mfano. Akatoka. Baada ya kutoka Manake sasa anaanza kutengeneza networking upya. Kama makazi yake yalikuwa ni Mbagala, maana washikaji wote wa pale Mbagala mwaka 2001 wengi washakuwa wakubwa, wana familia, wengine wamesha safi, kwa anaanza sasa kutengeneza networking upya, lakini kuna wachache ambao watakuwa wanamtambua na wale wachache wanaweza kusambaza sumu.
Wengi washakuwa, yani Alikuwa jela huyo, kabaka.
Alikuwa jela huyo, kabaka huyo. Ni sawa sana mwanafunzi mpya. Mwanafunzi mgeni akija shuleni, kuna wakina sisi hapa, yule teacher jao yule.
Tunaanza kukupa taarifa za walimu.
Tunaanza sasa kukupa taarifa za walimu, na wewe ukweli utamuona yule mwalimu ni jao na hutokuja kumwelewa.
Mapema kabisa. Jao.
Sasa I'm just taking this picture kwamba kuna uwezekano mkubwa ni kweli watu unakuta wana miss jela, na kitu ambacho kinaweza kikasababisha kama ulivyosema upendo.
Wanamiss ule upendo ya.
Binadamu tunapenda kujuliwa hali, haijalishi awe mzee, kijana, binti, lakini kuna ile upendo kwamba wote tupo katika hili shimo na hili shimo kamba huwa inarushwa kila baada ya miaka 10 na katika hiyo kamba mmoja ndo ana uwezo wa kutoka.
Kutoka.
Sasa tunakuwa tunafarijiana, tunafarijiana, kesho inaweza ikawa wewe, usinanilii vitu
Usitoke. Kesho inaweza kuwa wewe.
Na sio, yani hiyo ndo uhalisia.
kama hivyo.
Gerezani ndo kuko hivyo, usijali kesho. Yani kule kila siku mtu anapoenda mahakamani, hata kama anajua kesi yake inaenda kutajwa, anaenda akiwa na matumaini kwamba mimi leo ndo siku yangu ya kutoka. Na hata watu wanavyokuaga ile asubuhi, yani sio nikwambiaje, ule muda yeah, yani ule muda asubuhi wa kwenda mahakamani, kwanza
Unakuwaga kama ndo unaondoka hivyo.
Unaanza kuaga hata washikaji.
shughuli zote waga zinakuwa zimetulia fulani hivi. Watu wanakuwa wako busy na watu ambao wanaenda mahakamani kuwaaga, kuambia it's okay to be fine, leo ndo siku yako ya mwisho, hautarudi tena, sijui unaelewa? Yes. Kwa hata kama hata akifika mahakamani anajua kabisa kwamba mimi leo sio hata siku yangu ya kutoka, lakini anaenda akiwa na tumaini kwamba today is my day. Yeah. Sasa mniambie upendo kama huo, alafu unarudi huku mtaani, no one cares about you.
Kwanza wanakuogopa.
Yeah.
Na ukitoka jela manake kwa wengine unakuta unatoka umechakaa, mwingine unakuta manywele nini.
Yeah. Sasa hiyo ni zamani, kule watu wananyoa.
Sasa hivi iko sawa.
Yeah,
Kuna mtu ananiambia nowadays watu wanajifunza hizi kazi za mikono kule ndani.
Yeah.
Wanajifunza kushona sijui. Kwa hiyo pamoja na kwamba unakwenda kutumikia kifungo, lakini unatoka tayari ukiwa una knowledge ya kitu fulani, kwamba una uwezo wa kufanya kitu fulani kikakuendeleza.
Wewe, kwa kipindi ulichokuwepo kule ulipata knowledge gani?
Mimi nimejifunza kudarizi mashuka, najua kudarizi mashuka vibaya sana.
Huko huko ndani umejua.
Huko ndani. Lakini pia nilikuwa kwenye upande wa kumsaidia daktari kwa mle ndani, kwa sababu kuna nesi na kuna daktari, lakini mle ndani lazima kuwe na mtu ambaye anasaidia wenzake in case amepata anahitaji dawa na nini. Lakini pia nikabahatika kwenda shamba, nimejifunza kupanda haya mazao kama pilipili hoho. Mimi nilikuwa kwenye eneo langu pilipili hoho zangu 10 unajaza kisado. Mboga nilizokuwa tunalima mimi na crew yangu, sijui wako wapi sasa hivi, akina Neema, kina Rachel, mimi yani kwa sisi bwana, matuta 10 tulikuwa tunatoa hadi mafungu 100 ya Chinese.
Wow.
Kwa hiyo tulikuwa tuna, yani Mungu alitusaidia kwenye upande tulikuwa tunafanya vizuri sana. Yes.
Ulikuwa ndani kipindi cha corona, ni kipindi chote cha corona, si ndio?
Yes, kipindi chote.
Story ilikuwaje kuhusu corona kule ndani?
Story zilikuwa
Mlikuwa mnaambiwaje kule ndani?
Ulikuwa unaambiwaje?
no.
Na sisi tu huku nje tulikuwa tunatishwa.
Uzuri sasa hivi magereza yana TV.
So you are getting every information.
Yeah, everything, every information. Hata watu wa chanjo walikuwa wanakuja kutoka kutupa chanjo sometimes. Na lazima ndio kuchoma chanjo, sisi tunaenda wapi? Wachomeni askari magereza ambao ndo wanatoka nje.
Si tuko humo humu ndani.
Sisi tuko humo humo ndani. Yeah. Kwa hiyo yeah, tulikuwa tunapata kila taarifa, na kwa sababu pia hata ndugu zetu walikuwa hawaji tena kututembelea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunajua nini kinaendelea, na zaidi zaidi ni kuwaombea.
Okay.
Yeah.
Ulitakiwa kutoka 2040 na upo uraiani sasa hivi. What really happened? Ni dhamana au kuna
Hapana.
Au labda faili
Ukisema
au
lilipotea, labda bwana faili lake limepotea, au mganga wa
kuna mganga alifanya mambo yake
hapana.
Singida, Kigoma, si wapi huko.
au ulikata rufaa maybe?
Ni rufaa tu ndio ilionitoa.
Okay.
Na okay.
Yeah.
Tupeleke hapo.
Tupe hapo.
Hapo mbona hakuna maelezo mengi?
Tupe hayo maelezo mafupi.
Kama nilivyowaambia awali, wakati mwingine unakuwa umetiwa hatiani, lakini kuna baadhi ya vitu vinakuwa havijaenda sawa. Kwa unapoenda kwenye rufaa, sheria inaangaliwa upya, vinaangaliwa vipengele kadhaa. Hayo ni mambo ya kisheria zaidi. Yes. Kwa hiyo
So uliingia 2017, rufaa ukakata 2000?
No, mimi niliingia 2019.
Sawa, 2019 rufaa ukakata?
Nilikata elfu mbili na kwa sababu nimetoka 2024. Sikumbuki, unajua pia sikumbuki exactly, lakini mchakato mzima waga unachukua muda kwa sababu ni mahakama kuu. Ya mpaka uje uitwe na nini.
Sawa, maana ni miaka 5 years.
Yeah, ni kama miaka 5.
Like 5 years. Oh. Wow.
Wow, it is nice.
Ni muda mfupi sana like kutoka 40, yani kutoka miaka 20.
For sure. Kuna interview moja nilisikia alifanya mwandishi mwenzetu anaitwa Zari Madam. Kuna mtu aliingia jela mwaka 92. Akaja akakata rufaa 2001. Rufaa yake sijui ikaja sijui kafanyikaje hapo katikati, akaja akatoka 2019.
Yeah, mi niliingia gerezani nikakutana na mama amekaa miaka, yani mpaka anatoka amekaa miaka 20.
Kwa maana yake tunarejea kwenye kauli yako ya kwamba kuna muda Mungu ana uwezo wa kukuchukua, kukuhifadhi sehemu fulani, si ndio? Alafu baada ya kukuhifadhi pale, ili mradi ya kuepusha na baadhi ya vitu. Maana tumchukulie mfano kama labda Ayubu. Ayubu hivi ni Ayubu ni nani yule?
Ayubu huyo.
Aliingia gerezani mpaka watu wa
Yusufu, jamani, hata Biblia msomi.
Tutakata hicho kipande.
Hicho kipande director utakata.
Director. Cut, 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 cut.
Utakata hapo director.
Sawa, sawa. Tumchukulie mfano Yusufu alivyouzwa na ndugu zake nchi ya utumwa, baadaye akachukuliwa akapelekwa gereza, akapelekwa gerezani, kupelekwa gerezani sio ikaje kawaje mpaka Potifa akaja akapata taarifa zake.
Taarifa zake.
Maana kuna uwezekano mkubwa Yusufu huyu kama asingepelekwa gerezani, taarifa zisingeweza kumfikia Potifa na hata ndugu zake kama wangepata ile njaa.
Yusufu asingepelekwa gerezani angeuawa na ndugu zake. Yaani mapema sana kwa Yes, kwa sababu mapema sana Yusufu alikuwa ameshaanza kutoa ndoto za maono yajayo.
Manake alimuepusha. Si ndio maana wakamuuza.
Na baba yake, si ndio kwamba na baba yake akawa kwa maana yake yule Yusufu ndugu zake wangejua kule alipo, yani wangejua kwamba hajafa ameuzwa, wangeenda kumtafuta wakamuua.
Kwa maana tukuchukulie sasa kama Yusufu tu. Yusufu wa leo.
Wa kisasa.
Maanake kuna uwezekano corona ingepita na wewe, si ndio? Na pia kuna uwezekano tu labda ikawa sio corona, yawezekana labda wale waliokuwa wanawafanyia pyramid scheme labda wangeku hunt down, whatever ingetokea.
Maybe, lakini kwenye upande sidhani kama, anyway, yeah, maybe.
Kuna kitu tu ulikuwa unaepusha ndio unachokiamini.
Yeah, mimi hicho ndo ninachokiamini. Sijui ni nini, Mungu ndo anajua na sitaki kukijua. Ila mimi ninachoamini kwamba Mungu aliniepusha.
Sawa. Mara pap umetoka. Siku unaambiwa kwamba wewe upo huru, what kichwani mwako?
Nilifurahi. Kwanza hivi unajua umeshazoea, unajua ubongo kuna hali fulani inazoea. Unaona kama hichi chumba kilivyo? Umekaa humu ndani miaka 5. Si ndio? Though tulikuwa tunatoka tunaenda tunafanya kazi, lakini kila unapotoka lazima uwe na msimamizi nyuma yako, yani askari magereza.
Kashikilia mtutu muda wote.
No, wanawake washikilie mtutu.
Vifimbo vile.
Hamna kila hamna bwana.
Filimbi.
Yaani tu kwanza ile hali tu ya kwamba kuna mtu nyuma yako ndani ya huo muda wote. Kwa hata akili inakuwa imesha jitune. Kwa hata ule muda kwamba unajiona uko huru kwanza kufanya kitu mwenyewe unakuwa unaogopa kwamba nafanya sahihi au sio sawa, kwa sababu ushazoea lazima upate muongozo. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kuona hili jambo natakiwa nifanye ni sahihi, lakini kwa sababu hujapata mwongozo huwezi kulifanya. Sawa. Kwa hiyo nilifurahi sana ile siku natoka pale Kisutu na wadogo zangu, niko pale nje tunapiga picha, siamini.
Baada ya kutoka huko uraiani sasa hivi una mawasiliano yoyote na wale ambao mlikuwa nao kule ndani?
Ya, namshukuru Mungu baada ya kutoka sasa tukaanzisha taasisi.
Oh, okay.
Yes, taasisi tumeanzisha inaitwa Tanzania Women Ex-Prisoners Care Organization.
Hii tumeanzisha wanawake ambao tulikuwa gerezani, tumeshatoka sasa.
Okay.
Kwa kama ni njia mojawapo ya sisi kuwa pamoja, lakini pia lengo la taasisi ni kuwasaidia wanawake walioko magerezani na walioko nje.
Okay.
Kwa hiyo kutokana na changamoto sasa ambazo sisi tumezipitia, kwa mfano mtu mwingine anatoka gerezani na most of us tumetoka tumepoteza kila kitu, na kuna ile mentality ambayo watu hawakukubali, watu hawakuelewi, tunafanyaje? Huwezi kukaa, yes.
Jamii haikubali.
Yes, hauwezi tu kukaa chini ukaanza kulia kila siku. Kwa hiyo madam sisi tumeshapitia, kwa tunatafuta namna ambayo wale wengine sasa watakapoendelea kutoka wasikutane na changamoto ambazo sisi Yes.
Yeah. Kama mlikutana nazo ya.
Na ndio maana tukaanzisha huu umoja wetu kwamba akitoka tuweze kumsaidia kwa makazi, maanake mwingine akitoka anakuta labda mume alishaoa, wengine wanaletewa talaka wakiwa gerezani.
Oh, inatokeaga hiyo?
Yes, mara kadhaa watu Yes, tena
Kibasha kinakuja pale.
Unatakiwa usaini.
anakuja mume na mshenga, labda unaletewa talaka yako. Kwa hiyo maana yake mtu anajua kabisa mimi nikitoka hapa na unakuta yes, sio tu single, unakuta
Niko single.
Na kuna muda
mwingine hapa Dar es Salaam alikuwa anaishi kwa sababu ya mume wake, labda familia yake iko mkoani huko na hawajiwezi labda.
Iko mkoa ya.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana ambazo wanawake au wafungwa wanaotoka au mahabusu wanazipitia.
Na mwanamke akitoka jela anaweza akapata mchumba ambaye anaweza akamwambia kama mimi nilikuwaga jela.
Watu wanasema.
Mimi ningekuwa naogopa.
Mimi ningekuwa naogopa na kukimbia.
Kwa nini?
Oh, umetoka jela. Afu baby.
What ili mentality yako?
Wewe sio baby girl.
No, mentality yako ni kwamba mimi nitakukaba, nitakuchinja.
Mentality yangu ni kwamba sawa.
Eh?
Tusifike huko. Kwanza nilikuwa nalala macho.
Sifumbe macho usiku kucha.
Alafu niwaambieni kitu. Wanawake wanaotoka gerezani, they're the most caring, loving women. Unajua kwa sababu gani?
Serious?
Unanishawishi?
Kama nashawishika.
Unajua kwa sababu gani? Sikwambii.
Hauna, mpigie simu Neema basi.
Mpigie mtu yoyote. Tuongee naye hapa tujue tunafanyaje.
Yaani they are so loving kwa sababu kwanza anakuwa na hofu ya Mungu, anakuwa na upendo.
Okay. Hawana labda kisasi labda.
Kisasi cha nini? Awe na kisasi na wewe kwani umemkosea nini? Alafu kitu kingine mnatakiwa mjue, haijalishi mtu amefanya kosa gani. Kitendo tu cha kuwepo kule hata siku mbili, siku tatu, kama alifanya kwa kusudia, lazima hata yeye mwenyewe ndani ya moyo wake anajutia.
Atajutia.
Very guilty.
Unajua kuna utoka tunasemaga, hey, jamani leo huyu kesi imepanda kichwani anajifunika blanketi. Unakuta mtu amejifunika blanketi analia, analia sana.
Hapo ndo kesi imepanda kichwani.
Mtu analia sana. Kwa hiyo please mimi niwaombe tu, don't judge and don't judge. Awe mwanamke awe mwanaume ametoka gerezani, don't judge. Kama unaweza kumsaidia msaidie, na kama huwezi kumsaidia muache.
Mwache ya.
Don't judge, yani usimbebeleshe bebeleshe maneno, kwa sababu haijalishi kafanya nini, kile kitu kinamuumiza ndani ya moyo wake.
Okay.
Yes. Kwa hiyo tumeanzisha hii taasisi kwa ajili hiyo, ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu unakuta mle ndani kuna wanawake ambao changamoto yao labda ni mwanasheria.
No.
Yes. Kwa hiyo pia tunahitaji ushirikiano na taasisi mbalimbali zinajihusisha na mambo ya kisheria, lakini pia akitoka huku nje tunahitaji wadau mbalimbali tushirikiane ili tuweze kupata mahali ambapo tunaweza tukajihifadhi au tukawahifadhi au mama ambao wametoka hawana makazi. Lakini pia kama tulivyosema awali, watu wanatoka na ujuzi mbalimbali.
Okay.
Hivyo basi, yes.
Wanatoka kuna vitu wamejifunza kule ndani.
Kwa hiyo basi tuwe na namna ambayo tutakuwa na hizo vifaa, kwa mfano cherehani, akitoka aanzie hapo, by the time aendelee kujitafuta ili maisha yake yaendelee. Kule kuna watu wanatoka wana ujuzi, ni mafundi wazuri sana. Kuna watu wanatengeneza handbag, mchina anasubiri.
Lakini huku mtaani hakuna anayemwamini ili ampe nafasi.
Sio tu kumwamini, ametoka kwa sababu zile mashine ni gharama, hawezi.
No, yeah.
Kwa natamani tuwe na kituo chetu wenyewe, tuwe na hivyo vitu ili tumuaccommodate, aendelee na kile kipaji chake, tufanye biashara, tuuze vile vitu, apate pesa, aanze maisha yake.
Okay.
Yes.
Vipi kwa upande wa wanaume? Maana naona taasisi yenu imeegemea wanawake. Sisi tunatoboaje?
Yeah, sisi
Wanaume wanapataje nafasi?
wanaume tunawapenda sana.
Sana, sio kidogo.
Lakini tumeanza kwanza na wanawake, lakini na pia kuonyesha kwamba tunawapenda wanaume, kuna tukio tumeliandaa siku ya baba duniani. Wanaume sasa changamoto zao unajua ni nyingi kuliko wanawake, kwa sababu kwanza wapo wengi. Na changamoto kubwa ambayo mimi niliiona tukiwa gerezani ni kutembea bila viatu.
Unakuta wanatoka asubuhi kwenda kufanya kazi, lakini wanatoka pekupeku, au mwingine kifungo chake kimeisha, anatakiwa kwenda nyumbani, hana kiatu. Kwa hiyo tumeanzisha kampeni ya kumvisha mfungwa wa kiume kiatu, na tumeenda specific zile eboebo za shilingi 5,000 5,000. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye uwezo anaruhusiwa kutuchangia au kama anaweza kununua ananunua, anatuletea. Siku ya Baba Duniani tutakuwa gereza la Maweni Tanga, ambao ni tarehe 21 mwezi wa 6 tunaenda kuwapelekea, na kuna idadi ya wafungwa 600. Kwa hiyo mtu chochote atakachoweza, kwa mfano ukiweza kununua pea 2, pea 3, pea 10, ukiamua mimi navalisha wafungwa 20, 30, tunapokea. Na itakuwa ni project endelevu ambayo tutaifanya magereza yote Tanzania, lakini narudia tena, peke yetu hatuwezi.
Hamtoboi.
Yes.
Katika kila mtaa, katika kila uwanja wa michezo, katika kila tukio linaloandika historia ya taifa letu, kuna simulizi linalosubiri kusikika.
Kuna sauti inayotafuta kusikizwa. Kuna ukweli unaohitaji kuonekana.
Kuna taarifa ya dharura inatoka hapa studio.
Kutoka kwenye hamasa ya michezo hadi burudani inayogusa mioyo ya watu, kuna jukwaa moja linalosimama katikati ya yote hayo. Karibu Global TV, sauti mpya ya Tanzania inayoaminiwa na wananchi, inayofuatiliwa na viongozi. Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.